Ripoti kamili kutokea hapa katika ofisi ya PPRA ambapo msemaji wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe amefika hapa na kuweza kupewa ubalozi wa kutangaza mfumo rasmi wa ununuzi, mfumo ambao unatambulika kwa jina la NeST ambao utazinduliwa tarehe 9 mwezi wa 9 jijini Arusha, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ALLY Kamwe amepokelewa na mkurugenzi mkuu wa PPRA Dennis Simba, na hapa wanaeleza zaidi.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti na kazi nzuri ambayo ameifanya hasa kwenye sekta ya ununuzi wa umma, hususan eneo la miundombinu. Leo sote ni mashahidi kwamba unaweza safiri kwa masaa 3.5 kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa treni ya kisasa SGR na kurejea Dar es Salaam siku hiyo hiyo. Yote ni matunda ya ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali kwenye miundombinu. Nikushukuru pia Bwana ALLY Kamwe kwa kuitikia wito na kukutana na mimi Bwana Simba nikiwakilisha PPRA. Tunakukaribisha sana ofisi za makao makuu ya PPRA. Mamlaka ya ununuzi wa umma PPRA ni mamlaka inayosimamia sheria ya ununuzi wa umma ili kuhakikisha Tanzania inapata thamani ya fedha kwenye ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali. Leo PPRA tuna ujumbe na jukumu maalum la kukabidhi uwafikishie Watanzania kwa kuzingatia kuwa Watanzania wengi wa umri tofauti ni wapenzi wa mpira wa miguu na wanakufuatilia pia. Tunaamini utawaeleza mama amefanikisha jingine kubwa. La kwanza kabisa, Wizara ya Fedha kupitia PPRA inaandaa kongamano la 16 la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki litakalofanyika Septemba 9 mpaka 12 mwaka huu 2024 jijini Arusha, ambapo nchi zaidi ya 8 zinakutana Arusha kujadili kuhusu matumizi ya dijitali kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Kubwa zaidi ndani ya tukio hilo ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafungua kongamano hilo na pia atazindua rasmi mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kielektroniki unaofahamika kwa jina la NeST. Tunatoa rahi na hamasa kwa Watanzania kushiriki na kufuatilia tukio hili kubwa na la kihistoria. Ili ushiriki, unapaswa kujisajili kupitia mfumo wa tsms.ppra.go.tz. Thibitisha ushiriki wako kwa kukamilisha malipo. Tunawasihi kuwahi, nafasi ni chache na adhimu. Ndugu ALLY Kamwe na waandishi wa habari, huu mfumo wa NeST umejengwa na Watanzania pekee, ni wa kwetu Watanzania na unafanikishwa kwa maono ya mema ya rais wetu. Sisi tunasema mama amefanikisha lingine kubwa. Tungependa Watanzania wafahamu kuwa zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali inatumika kupitia tenda za serikali. Kwa lugha rasmi ni ununuzi wa umma. Sasa tenda zote za serikali zimewekwa kiganjani kwa kila Mtanzania kupitia tovuti ya NeST. Zaidi ya trilioni 20. Kwa hiyo kila Mtanzania anaweza kuziona tenda za serikali, anaweza kushiriki kuomba akiwa na vigezo. Vigezo, na mwenye vigezo zaidi atapata tenda kwa haki, usawa na uwazi. Hivi sasa hakuna tena mambo ya kujuana na uhitaji kuwa na connection ili upate tenda za serikali. Unapaswa tu kujisajili kupitia nest.go.tz, ufanye biashara na serikali, tuongeze ajira na vipato. Fursa hii sasa ni ya kwetu sisi sote. Bwana ALLY Kamwe na waandishi wa habari, baadhi ya wapenzi wa michezo wanaweza kujiuliza, michezo na tenda za serikali au PPRA vina uhusiano upi? Niwaambie tu kwamba kuna fursa kubwa kwenye michezo kupitia tenda za serikali ambazo zipo kwenye mfumo wa NeST. Kwa mfano, mzabuni anayejenga uwanja wa mpira wa miguu jijini Arusha utakaotumika kwenye michuano ya AFCON 2027 Samia Stadium amepatikana kupitia mfumo wa NeST. Ujenzi huo utagharimu zaidi ya bilioni 286 na utatoa ajira nyingi kwa Tanzania. Vivyo hivyo kwa ukarabati wa ujenzi wa viwanja vya serikali, PPRA tunafuatilia upatikanaji wa zabuni hadi utekelezaji wa mikataba yake. Zipo zabuni nyingi za usambazaji wa vifaa vya michezo kwenye taasisi za umma, yani sports gear. Hizo zote sasa zinatolewa kupitia mfumo wa NeST na ambao PPRA tunausimamia. Lakini pia wanamichezo tunapaswa kuwaeleza kuwa wana fursa ya kushiriki hizo tenda. Kwa hiyo Bwana Ally Kamwe, karibu leo na tunakupa rasmi jukumu la kuwakaribisha Watanzania na wadau wa ununuzi wa umma kushiriki uzinduzi wa mfumo huu wa NeST Septemba 9, lakini kongamano litafanyika kuanzia Septemba 9 mpaka 12 mwaka huu 2024 jijini Arusha. Wajisajili kupitia mfumo wa tsms.ppra.go.tz na wajisajili kwenye mfumo wa NeST kupata tenda za serikali kupitia nest.go.tz au kupakua application ya NeST kwa kutumia simu janja. Na wewe kwa leo tutakusajili hapa hapa ili usipitwe na fursa. Naomba nifikishie salamu zangu kwa ndugu yetu Ahmed Ali na wengine. Tumeanza na wewe, tunahitaji mchango wao pia, tutawafikia.
Jikosea sana nafsi yangu kama salamu yangu itaishia hapo na sitawasalimu kwa salamu ya mabingwa wa football nchi hii ambao bila shaka wote mnawafahamu. Mnawafahamu kwa maneno na mnawafahamu kwa vitendo. Na wasalimu kwa jina la Yanga. Hapana. Makombe yaendelee. Na wasalimu kwa jina la Yanga na yanaendelea kwelikweli. Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kwa kipekee kabisa kumshukuru mkurugenzi mkuu wa PPRA. Nafahamu sasa hivi wananchi kidogo mioyo itakuwa imetulia kwa sababu toka jana taarifa yangu ambayo niliitoa na kutangaza kwa umma kwamba nakwenda Dodoma kukutana na Simba, nilipokea simu nyingi, message nyingi wakiniuliza wananchi imekuwaje tena, lakini naamini mpaka wakati huu watakuwa wameona kijana wao nimekutana na Simba wa maana. Sio Simba yule. Nimekutana na Simba wa maana kwelikweli. Kwa ndugu zangu, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na wadau mbalimbali wa mchezo wetu wa mpira wa miguu na michezo kwa ujumla, safari hii ya msemaji wa klabu ya Young Africans kuja hapa Dodoma mahususi kabisa ilikuwa ni kuja kukutana na mkurugenzi mkuu wa PPRA Dennis Simba, na dhumuni kubwa la kuja hapa ni kuja kuwa sauti ambayo nitaifikisha kwa jamii kubwa, hasa hasa wanamichezo wapate kufahamu mengi mazuri ambayo yanaendelea hapa na mengi mazuri ambayo tumeyasikia hapa kwa siku ya leo. Na mkurugenzi, ikikupendeza, hii ndio ikawe kauli mbiu yetu. Unajua haya mambo ya tenda serikalini yamekuwa yakizungumzwa sana, na perception ya watu wengi imekuwa ikiamini kwenye connection, lakini kumbe tumeshapata mfumo ambao ndio connection yenyewe. Tumeshapata mfumo wetu wa NeST ambao ndio connection yenyewe sasa ya wafanyabiashara wote kupata tenda za serikali. Hii mbali na kuwa na faida zote ambazo zimezungumzwa hapa, lakini inakwenda kupunguza pia janja janja kwenye miradi hii ya serikali. Inakwenda kuunga mkono kwa vitendo jitihada na juhudi kubwa za Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha anasukuma kwa kasi maendeleo ya taifa letu. Mfumo huu ndio mfumo ambao wafanyabiashara walikuwa wanauhitaji, na ndio mfumo ambao hata sisi vijana ambao tulikuwa tunatamani sasa tutanue mbawa zetu, tuanze kufanya kazi na serikali, tuanze kufanya kazi na taasisi mbalimbali chini ya serikali, Sasa tumepata kimbilio letu. Kwa hapa ni mahala sahihi na NeST ndiyo connection ya serikali kwenye tenda zake. Hakuna janja janja nyingine. Kwa hili mheshimiwa, nawapongeza sana. Nawapongeza sana na naamini kila Mtanzania ambaye atapata ujumbe huu, na nitaufikisha ujumbe kwa kasi sana, ili Watanzania wapate kujua connection sahihi sasa ya tenda za serikali iko wapi. Mfumo ni rafiki. Mimi nimetumia dakika 3 sio ngapi hapa kujiunga. Lakini mtaalamu ananiambia kuna hatua ambazo ukishajiunga baadaye unaendelea mwenyewe, ukishakidhi vigezo tayari unakuwa umeshaingia kwenye mfumo. Maana sio kitu cha kuumiza kichwa sana, ni mfumo rafiki, taarifa zako unaziweka tayari unakuwa umeshaingia kwenye mfumo wenyewe. Kwa hiyo nitumie fursa hii mheshimiwa, nikuhakikishie jambo hili umelifikisha mahala sahihi. Nitalibeba na nitalitangaza ipasavyo ili jamii kubwa ya Watanzania ipate kufahamu kuhusu mfumo huu wa NeST. Ukagusia pia nifikishe taarifa hii kwa rafiki yangu Ahmed Ally. Sasa tuna kazi mbili za kufanya. Kwanza nimfundishe biashara. Afu la pili nimtambulishe. Ngoja kwanza nimtafute hapa. Watu kama hawa hutaki kuwachelewesha. Ni watu muhimu ambao watakiwa wapate hizi taarifa kwa haraka na zifike kwa jamii kubwa. Kwa hili la huyu bwana nalimaliza hapa hapa. Alafu jamii nyingine ya Watanzania nikitoka hapa na kwenda kuifanyia kazi. Ila huyu ndugu yangu kwa sababu namudu sana, jambo lake nitalimaliza hapa hapa. Lakini nitajitahidi kuzungumza na wasemaji wengine wote kwenye vilabu vyote 16 kwenye ligi yetu, lakini pia kwenye ligi za madaraja ya chini tunao wasemaji kwenye taasisi mbalimbali ambao ni wadau wetu sisi wa vilabu mbalimbali. Pia wao nitawafikia kwa sauti zao na wao wajaribu kuzungumza na wadau mbalimbali ili sasa jamii kubwa ipate uelewa na kuelewa kuhusu mfumo wetu wa NeST. Jambo lingine la pili ambalo simu inaita huyu, ndio shida kwa vijana ambao hawafanyi biashara. Wewe kijana,
Comrade vipi?
sasa upo live. Kwa hiyo behave.
Eh,
Niko na watu wenye akili kweli kweli hapa ambao nimekuchanganya nao. Ndugu yangu, nipo Dodoma hapa.
eh,
Nipo ofisi za PPRA
eh, mm,
na nimekutana na mkurugenzi mkuu hapa Mheshimiwa Dennis Simba.
mm,
Simba wa maana huyu.
mm.
Sasa bwana, hapa kuna ujumbe na mheshimiwa akaniambia nikufikishie.
Ndio,
Kuna elimu imetoka hapa. Unafahamu kwanza kuhusu tenda za serikali wewe zinavyopatikana?
ndio. Hapana, sifahamu.
Na ndio maana nimeitwa hapa
Eh,
ili nianze sasa kufahamisha. Lakini jambo zuri, mkurugenzi bwana ametuhitaji sisi vijana, hasa hasa sisi ambao tupo kwenye field ya football, tupo kwenye hii taasisi kubwa, tubebe hii ajenda na tuuhabarishe umma kwa ukubwa wake. Bwana, kuna mfumo utakwenda kuzinduliwa Arusha, na mfumo huu utazinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
mm,
Mfumo huu unaitwa NeST.
Nest.
Yes, huu ndio mfumo ambao tenda zote za serikali kwa wafanyabiashara kama mimi sasa, hapo wewe bado hujaingia, kwa wafanyabiashara wote watakuwa wanajisajili kwenye mfumo, alafu wanaona tenda zote za mataasisi yote ya serikali.
Mm, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna connection, sijui kwamba umpigie simu nani, unajuana na nani, unatakiwa ujuane na mfumo basi, ujuane na NeST, shughuli imeisha.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa. Imenyoka hiyo.
Imenyoka eh?
Mm,
Safi, mheshimiwa ashaelewa. Basi ndugu yangu, hili jambo ni la kwetu.
sawa.
Nikirudi tutakutana na tutaanza kampeni hii kuhakikisha Watanzania wa kiasi kikubwa wanalielewa na wanaelewa mfumo wa NeST.
Ah, vizuri sana.
Vizuri sana eh? Haya, endelea kuteseka hapo klabuni kwako.
Mambo ya nchi hayo. Ah.
Haya.
La huyu limeisha.
Nashukuru.
Na nitakutana naye kumuongezea kidogo maarifa, lakini kama nilivyokuahidi nitakutana pia na wengine. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo lingine la msingi ni uzinduzi sasa wenyewe ambao unakwenda kufanyika Arusha tarehe 9 mwezi wa 9, lakini uzinduzi huu utakwenda sambamba na kongamano ambalo tumetaarifiwa hapa kuna mataifa 8 ambayo yatakuja hapa kwa ajili ya kushiriki kwenye kongamano hili. Sisi sasa kama vyombo vya habari ni wadau wakubwa pia wa kusupport uzinduzi huu na kongamano hili. Sisi kama wadau wakubwa wa PPRA pia ni jukumu letu kuhakikisha tukitoka hapa tunakwenda kuuhabarisha umma upate kuelewa kwanza nini kinachokwenda kuzinduliwa, inazinduliwa lini na wanaokuja ni kina nani. Jambo hili ni muhimu sana kwa taifa letu na ni muhimu pia na sisi kama waandishi wa habari tukalibeba, tukahakikisha tunakwenda kulipeleka kwa ukubwa wake. Mimi tayari nimealikwa na nimejisajili kwa hii mwaliko upo hapa, lakini kuna mfumo hapa sasa, ujue watakiwa watu waelewe mwaliko wangu uko hapa. Umeona bwana, eh? Official invited Mr. ALLY Kamwe. Nipo hapa. Lakini ukitaka sasa kujisajili na wewe uweze kushiriki, utaingia kwenye website hii hapa. Si website isha?
Yeah, sahihi sahihi.
Yes.
TCMS.PPRA.
tsms ppra.go.tz. Utaingia hapo, utafill taarifa zako na utakuwa miongoni mwa watu ambao wataalikwa kuja kushiriki kwenye uzinduzi huu. Ni rahisi ndugu zanguni. Sio tena tarehe 9 hatuonani naanza kutafuta nipo Arusha. Nakuwa nipo Arusha. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, kwa haya machache niseme asante, na jukumu hili ambalo umenikabidhi nimeshakuhakikishia mbele ya waandishi wa habari, mbele ya umma hapa, utakwenda kulibeba na naamini matokeo chanya utakwenda kuyaona, na utaona pia idadi kubwa ya Watanzania kwanza kupata uelewa kuhusu mfumo wetu wa NeST na kuja kujiunga kwa wingi, tuweze sasa kushambulia hizi tenda za serikali. Kwa nazungumza na ndugu yangu hapa, akawa ananieleza kwamba hata hawa wafanyabiashara wa vifaa vya michezo, mtu anauza duka kubwa la jezi, mipira, ziko tenda mbalimbali zinatoka mataasisi ya serikali. PPRA pengine hapa mna timu labda ya football hapa, huwa wafanyakazi, na timu hapa za netball, mnataka nini. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo pengine biashara ya michezo walikuwa hawazijui. Kwa hiyo tuwafikie na wao tuwaeleze wapate kujua kwamba kuna sehemu kubwa ambako fedha ya serikali imewekwa na inabidi itumike. Trilioni ngapi sasa mheshimiwa?
20 na zaidi.
Trilioni 20 na zaidi.
Zaidi ya bilioni 20.
Ibidi itumike. Tu wafanya biashara. Kwa hiyo mheshimiwa, hili nimelichukua na tutakwenda kulifanyia kazi inshallah. Asante sana.